Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara ulioshirikisha jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba. Wamesema miongoni mwa changamoto zinazowakabili ni pamoja na wizi wa zao la karafuu, udhalilishaji wa watoto na ubakaji, kipigo kutoka kwa askari jamii pindi wanapowashika watuhumiwa makosa mbalimbali, pamoja na kutokulipwa stahiki zao kwa wenyeji wa Tanzania bara wakati wanapomaliza kufanya shughuli zao za kilimo kutoka kwa wenyeji wa shehia hizo.
Sasa hivi ni kipindi cha karafuu. Kuna hawa watu watokao katika sehemu mbalimbali kuja kuokota mpeta. Kwa hivyo karafuu hatuzipati, na hawaokoti mpeta tu, wachuma mpaka karafuu. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie kwa hili, watu hawa wa mpeta. Na huo mpeta jamani, si mpeta tu, kuna uharibifu wa watoto, kwa sababu karafuu itakimalizika basi ujue kuna uharibifu, mimba zitakuwepo za watoto, watoto kubakwa katika huko huko. Twaomba serikali itusaidie kuhusu huu mpeta jamani.
Tunafanya kazi ngumu sana, tunapewa miteme iliyokuwa imeshindikana, lakini changamoto zake tunalipwa kwa paka watatu. Tunaumia kiasi kikubwa. Mashehe hao wanahangaika sana, wanapata kazi kubwa sana kusuluhisha kesi kama hizo. Wanaripotishwa kila mara, shehe nisaidie hili, shehe, mpaka mashehe wanashindwa, wanasema pelekeni huko mbele. Sasa hilo nalo ni changamoto kubwa. Mtu anaambiwa nyumbani kuna mgonjwa, tutumie chochote, wanasema sina chochote, basi njoo nyumbani kama huna tukurushie nauli. Lakini umefanya kazi hilo. Pia tunaomba tushirikiane, mtusaidie tukifikisha kesi zetu kwa afisa watendaji, muwape nguvu, na kama haiwezekani shehe ameshashindwa kinisukuma kuja huko, nikifika nipewe nguvu.
Akitoa ufafanuzi juu ya malalamiko ya wananchi hao, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Abdalla Hussein Musa amewataka wananchi hao kuachana na tabia ya muhali katika kupambana na vitendo vya uhalifu, sambamba na kuwaomba walalamikaji hao kuwafungulia kesi za madai wananchi wanaoshindwa kuwalipa stahiki zao.
Mkiacha muhali, kudhibiti uhalifu inakuwa rahisi sana, lakini sasa wengi wetu hatutoi ushirikiano au tuna ule muhali. Kwa hiyo naombeni tu wananchi tushirikiane na jeshi la polisi, mtupe taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Wewe umefanya kazi afu hulipi, utajisikiaje? Kama utajisikia vibaya, basi na mwenzako atajisikia vibaya. Usipende na yeye mwenzako ajisikie nini? Ajisikie vibaya. Hebu tuwalipe stahiki zao.
Naye mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi shehia ya Shungi, Matale, Chonga na Kilindi, Hamadi Fakiali amelishukuru jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa kumpatia usafiri wa pikipiki na kuahidi kuutumia usafiri huo ipaswavyo katika kupambana na vitendo vya uhalifu ndani ya shehia hizo.
Nimshukuru afande wangu kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba kwa kujalia kuniwezesha kunipatia pikipiki hii ambayo nitaitunza, nitaitumia na nitaifanyia kazi kwa mujibu wa maelekezo ambayo nimeshayapata kuhakikisha kwamba shehia zote ambazo ninazihudumia zitakuwa salama, na hapa nasema ndio mwisho wa uhalifu.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.